Watazamaji wa Global TV, tayari timu nzima ya Global TV tuko hapa katika viwanja vya Leaders kwa ajili ya kushiriki kuaga mwili wa marehemu Gardner G. Habash ambaye alitutoka usiku wa Jumamosi alfajiri, na leo tuko hapa Leaders baada ya kutoka kanisani pale KKKT Mbezi. Sasa hivi tuko Leaders kwa ajili ya kuaga na baadaye mwili kwenda airport kwa ajili ya kwenda Lombo kesho jioni wanazika. Kwa hiyo tuko hapa, tutakuletea matukio yote yanayoendelea hapa katika viwanja vya Leaders kuhusiana na msiba huu ambao umetokea siku ya juzi pale katika hospitali ya Muhimbili. Gardner alikuwa amelazwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu na baadaye akakutwa na umauti. Kwa hiyo endelea kutazama Global TV kwa ajili ya kupata updates zote zinazoendelea hapa katika viwanja vya Leaders. Mimi naitwa Zalia Mtabwanjani, nyuma kamera yupo Zakaria, lakini tupo timu kubwa sana, yupo Moteu pamoja na Joel pamoja na Ndiba. Kwa hiyo usitoke katika runinga yako. Sana na Maulid wa Kitenge. Maulid, pole sana kwa msiba.
Bwana asante, asante sana.
Pole sana Maulid.
Bwana asante sana, na tumekuja kumwaga Captain G Habash.
Maulid, unapozungumza hawa, anapotokea mtu akamtaja Captain G Habash, unatamani amalizie nini?
Kusema kweli ni moja wa watangazaji wakubwa. Unapomzungumzia G Habash ni moja wa watangazaji wakubwa, na yani mtu anatakiwa kumalizia ni kusema kwamba tumepoteza mtangazaji wa kizazi cha sasa, aliyekuwa gwiji kabisa.
Wakati unapata taarifa za Gardner za msiba, ulikuwa wapi Maulid?
Wakati napata nilikuwa kwenye ndege, nilikuwa natoka China na rejea Dar es Salaam. Nafikiri nimetoka Doha, niko angani sasa, nikapata internet nikiwa angani. Nikashtuka sana kwa sababu Gardner pamoja kwamba tuliambiwa anaumwa, lakini hatukutegemea kama hali ingekuwa imebadilika ghafla, kwa sababu tulijua kweli anaumwa, yuko hospitali, lakini na mwenyewe akazungumza akasema nimekuja hapa for check up na nini, lakini nikasema kumbe hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, nilishtuka sana.
Neno la mwisho labda ambalo mlizungumza, alikuambia nini?
Gardner siku zote tulikuwa tunazungumza, tunataniana, tunacheka, tule raha. Ni mtu ambaye alikuwa anakula raha. Kwa hiyo leo tunakuja hapa, tunakuja kufurahia maisha yake. Wakati tunamuaga tunafurahia maisha yake. Alikuwa ni mtu wa raha, alikuwa ni mtu ambaye kusema kweli Gardner, burudani na kazi yake basi ulikuwa uvitenganishi.
Pole sana Maulid.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.